Na mara nyingi huachelewi, huwa anawahi. Haleluya! Mtumishi wa Mungu Zakaria amekuja kuniambia, nikasikia furaha ya moyo. Kabla sijaenda kwa mwamini, kuna kipindi walikuja hapa, nafikiri kwenye ndoa ya Onjeni au kipindi cha Yaspi, amekuja hapa akaniambia kuna mwanamke mmoja mume wake anasali, lakini yeye hapendi kusali. Anachokifanya ni kupamba. Anakuja alfajiri, anapamba kanisa, alinunua mapambo yake mwenyewe, anawapambia, anaondoka. Wakija kanisani kuanza ibada, wanakuta pamepambwa, pamefagiliwa, pamedekiwa. Walipewa jengo la kuabudia na Chama cha Mapinduzi. Jina Bwana libarikiwe. Sasa wakamwambia, hata ibada za katikati hivyo hivyo, kwa nini unafanya hivi alafu hupendi kusali? Si uje sasa? Akasema hapana. Baada ya huyu mtumishi wa Mungu, njoo Zakaria, watoto wake waliokuwa wanateseka na kuishiwa damu, yani anatoka mtoto huyu anaingia mtoto mwingine. Kabinti kako kako wapi? Anatoka mtoto huyu anakaukiwa damu, akitoka hospitali wanaweka mwingine, akitoka, yani watoto. Kuna siku alishatoa ushuhuda. Amen, haleluya. Naomba tusikilizane, kusiwepo na vijembe vingine. Alishatoa ushuhuda, hao watoto mpaka wakamwambia si waache wafe, na yeye dakika ya mwisho akaona basi wafanyeje, wafe nipumzike, maana kila kitu kimeisha. Lakini baada ya kupiga akasema hivi, nina msaada wa Mungu. Huyu tulikuwa naye tangu Gulioni, nafikiri ibada ya katikati hapa amehubiri, watu wameenjoy. Haleluya. Ndipo akasema Mungu wangu, ngoja nipige simu kwa Lydia. Akanielezea kilio chake, kila kitu kimeisha, watoto wameshakuwa ni hoi, hawakufa hawafi, kukaa kwa amani hawakai kwa amani. Kwa hiyo akatamani angalau wafanyeje, wafe. Haleluya. Baada ya kuponywa wale watoto, ndipo watu wakashangaa, wakamiminika kwenye huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa yule mama akasema hao watoto aliyewaponya ni nani? Huyo akasema Nabii Lidia. Akasema mimi siwezi kusali hapa mpaka Nabii Lidia afike. Wakambembeleza akakataa, mume wake akambembeleza akakataa. Nilipoenda kwa mwamini pale Igunga, hawa nikawaomba wafike pale tuwe pamoja nao kwenye ratiba ya ibada ya pale na mkutano tuliokuwa nao. Baadaye akamwambia huyu, akamwambia Nabii Lidia amekuja, akasema ninaenda. Yaani hapo ndo ninaenda. Akaja, alipofika akaniambia, mama, nina miaka 12 sikuwahi kupata mtoto. Na mimi haja yangu, furaha yangu ni kukuona wewe umefika. Ninajua nikikuona wewe nitapata haja yangu. Sasa nikamwombea. Juzi ananiambia kwamba mwezi wa 8 anashusha mtoto. Mpaka leo ana mimba ya miezi 6. Makofi mazuri na vigelegele. Ndio maana nakwambia Mungu wetu hachelewi. Haleluya. Wewe unayekata tamaa, kuna watu hawajawahi kuliona, lakini kusikia tu sauti na jina, anaamini Mungu anamtumia mtumishi wake, nikapokea. Miaka 12 ni mlima, lakini leo ni mjamzito. Haleluya. Makofi yako, hautapoteza kitu chochote. Nenda mtumishi wa Mungu, labda kesho ukiwepo utapata neno la kusema nao. Haleluya. Maana yeye angeshuhudia mwenyewe zaidi, angeshuhudia kuliko mimi ninavyosema, lakini kwa sababu ya muda ndio hivyo. Jina Bwana libarikiwe. Lakini kitu gani? Kule kutamani kufanya kazi ya Mungu. Hataki kusali lakini anapamba. Haleluya. Anafanya usafi, anaondoka. Akasema mpaka lini afike, haja yangu ndipo itimie. Niliposikia ananiambia huyu mama ni mjamzito, tena alitamani kuja lakini akasema hapana, mimba miaka 12 hajawahi kubeba mimba, ina maana kwenye mwili wake wamama si mnaelewa eh? Mtu akibeba mimba, jina Bwana libarikiwe. Lakini mbali na hayo amekuja kunialika niende nikafanye mkutano pale kwake, pale kwao, na kwaya Faraja tunaenda. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Akasema ameleta watu wengi sana kanisani pale. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi kwa sababu wameona kilio cha huyu mama akamuita mgumba. Ninaamini hata kwako wewe leo kuna jambo Mungu atalifanya. Kubali kusafiri. Haleluya! Kubali kufanyaje? Tusafiri pamoja, Mungu atafanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako hujachelewa. Pia muujiza wako upo. Inategemea sasa.
Maana watumishi wa Mungu wameongea mambo mengi. Mimi kuna mtu mmoja hapa aliniletea nguo alafu akaninyang'anya. Haleluya. Aliniletea nini? Na nikambariki, alafu akaniambia mama, naiomba nikuletee nzuri zaidi. Akaenda nayo mpaka sasa hivi ni miaka 4. Mwamini amenikumbusha alipoongelea hili nini? Alipoongelea ua ndo nikakumbuka mtu aliyeniletea na nikamuombea, nikamwambia Mungu akubariki na nini na nini. Baada ya siku akaninyang'anya hiyo nguo kiaina aina, kiujanja ujanja. Akaniambia ataileta mpaka leo, si miaka 4 si 5, sijawahi kuiona. Lakini bado mtu anakuja mbele yangu, ufanyeje? Mimi kazi yangu ni kubariki. Muulize mwenzako au ni wewe mwenzangu? Haleluya! Inapendeza? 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 Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Makofi yako na vigelegele. Sasa kulingana na muda wetu na ratiba iliyoko mbele yetu, nikisema niguse sehemu fulani sitaweza. Kibali mbele za nani? Mbele za nani? Fanya yaliyo mema, fanya lilo jema mbele za Bwana, wala si kwa mwanadamu. Jina Bwana libarikiwe. Utamwona Mungu akisimama na maisha yako, utamwona Mungu akisimama na watoto wako, utamwona Mungu akisimama na wokovu wako, utamwona Mungu ukimuita anaitika. Ninaamini iko haki yako. Haleluya! Haujapoteza kitu chochote. Jina Bwana libarikiwe. Alisema hakuna uganga wala uganga katika Israeli. Hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kuangia, hakuna atakaye haribu maisha yako. Jina Bwana libarikiwe. Mungu akubariki mtoto wangu, akupe amani, akupe mtoto. Aka katoto njoo. Aka katoto mama yake wakati anakazaa alikufa, alifanyiwa operation akakata roho. Akana dada, akana kaka, akana mdogo wake, akana mama. Kalinieleza mambo mazito sana, siwezi kuyasema. Mungu akutetee, akupe nguvu. Kwanza umebadilika na kubadilika kabisa. Mungu akupe mtoto. Huyo mtoto atakuwa ni mama yako na mdogo wako na dada yako na kaka yako. Mungu akubariki. Bebe. Bwana kwa makofi, haleluya. Piga kelele za shangwe. Hilo nitalisoma Jumapili ijayo. Haleluya. Majibu ni papo kwa papo. Titi for ta. Titi for ta. Kumbe ndani ya wiki moja jibu limeshatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naomba niachie hapo. Naomba.